Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, ni siku za mwisho, ni siku za hatari, ni siku za kutafuta Bwana, ni siku za kujitenga na watu, ni siku ya kutafuta uso wa Bwana peke yako. Maana macho ya Bwana yanapokimbia kimbia, yanapokimbia kimbia asubuhi ya leo, yaone moyo wa mtu mmoja hapa, yaone moyo wa mtu mmoja hapa ambaye amekamilika, moyo anaelekea kwake. Kama ni wewe, pigie Bwana makofi ya shangwe. Moyo wako unauelekeza wapi? Bwana asifiwe sana. Ukiendelea mstari wa 9 anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki na mkamilifu katika kizazi chake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili ameharibu njia yake duniani. Bwana asifiwe sana. Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nuhu alikwenda na Mungu. Wakati anajenga safina, alipewa vipimo na Mungu mwenyewe. Mahali hapa mikono 8, mahali hapa weka kimo hiki. Nuhu akaenda pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, wewe unaenda na nani? Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu lazima uende na Mungu mwenyewe aliyekuita, aliyekufia, akatoa gharama ya mwili wake, akapigwa kwa ajili yako. Huyo ndiye uende na yeye. Anakuwa Mungu wa nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Wakati unalia, unaomboleza, yupo, maana anaona moyo wako. Bwana asifiwe sana. Wakati Nuhu anajenga gharika, anajenga safina, watu wengine walikuwepo. Watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wakilima, watu walikuwa wakifanya biashara, lakini Nuhu alikuwa anajenga safina. Bwana asifiwe sana. Siku ilipofika ya gharika, watu wanamwita Nuhu. Nuhu tayari alikuwa amejitenga na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, safina ni moyo wako. Moyo wako unaujenga na vitu gani? Moyo wako unauingizia vitu gani? Bwana akirudi saa hii, wakati huu, muda huu, je, safina yako inaweza kuondoka na Bwana? Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tunahubiri, tutakuwa tunaombea watu, hatujui saa wala siku, lakini siku za mwisho ndio hizi. Yaliyotabiriwa yote ndio haya yanayotokea, ndio haya, ndio unayoyaona, ndio hayo. Bwana asifiwe. Bwana anasema ujapopita katika maji mengi, sio maji tu ya kawaida, maji mengi, anasema hutagharikishwa. Kwa nini nisigarikishwe? Kwa sababu moyo wako, moyo wangu umemtumaini Bwana. Bwana asifiwe sana. Sijui unapitia gharika gani mchana wa leo. Sijui uko kwenye gharika gani, nakwambia Bwana yupo upande wako, yupo upande wako, yupo. Bwana asifiwe sana. Anasema ujapopita katika moto, mwali. Unajua mwali ni kale kamoto kanakochomoka chap. Bwana asifiwe sana. Anasema hata hapo hautateketea. Kwa nini usiteketee kwenye moto? Bwana yuko upande wako. Bwana asifiwe sana. Jenga safina yako, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo. Usiangalie kulia wala kushoto, mwangalie aliyekuita, aliyekuokoa, anayekuthamini, anayekujali. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, Mungu anavyokuthamini na anavyokujali zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako, zaidi ya mchungaji wako, zaidi ya rafiki yako. Mungu anahusika 1% na maisha yako. Moyo wako uelekeze kwake, usielekeze kwenye vitu vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, vitapotea. Lakini yeye niko ambaye niko, mwanzo na mwisho. Akisema ndio, Hakuna mwenye mwili atakayesema hapana. Ninaona Bwana anasema ndio kwenye maisha yako. Bwana anasema ndio kwenye kazi yako. Bwana anasema ndio kwenye huduma yako. Bwana anasema ndio. Bwana anasema ndio. Bwana anasema ndio. Hakuna atakayeshindana na Bwana akasalia. Bakereba rosakata makayebeketakayabaka maskota bakayenaka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mimi kinachonifariji, kinachonifanya nasikia raha raha, kinachonifanya nasikia niendelee kuishi ni kujua Mungu ananipenda. Bwana asifiwe sana. Wameimba hapa si kwa gani, si ni Hep, si ni wale wengine. Sasa unapendwa na unapendwa na Mungu tu, unapendwa na Mungu tu, unapendwa na Mungu. Bwana asifiwe. We kama unapendwa na Bwana, weka vingine vyote pembeni wewe. Dunia isikuchanganye. Biblia inasema dunia imeharibika, dunia ime waya waya, dunia ni kama mlevi, haina kitu cha kukupa wewe. Dunia haina mambo, yote ni ubatili mtupu. Lakini ukiwa na Jehova, ukiwa na Bwana wa majeshi, arezete makayabakata mako rimasata yakabete nakabako rabasa. Ukiwa na Bwana wa majeshi, tembea kifua mbele, mapepo hayatakuweza, hayatakushinda. Magonjwa mwambie yeye aliyekufa msalabani, magonjwa alibeba. Sema naye mwambie Bwana asifiwe.